Mtazamaji wa BM Online TV na BVP Online TV. Leo tuko kwenye Lakezonia Women Reconnect Summit ambayo inafanyika ukumbi wa Nyerere hapa Gold Crest. Kiukweli mambo ni mazuri, mambo yametaradadi, watu wako wengi, na kwa sababu ni issue ya wanawake, wanawake wamejitokeza wa kutosha. Hivyo bado tunaendelea kupiga story na wakina dada ambao wadada wenye heshima zao mjini pia, wadada wenye connection zao mjini pia, kwa sababu kumuona hapa sio kinyonge, sio uzembe. Tutapiga story na mrembo hapo, alafu tutajua vitu vingi pia kuhusu yeye. Mambo mzima?
Safi, mzima kabisa.
Hebu mwambie kwanza Watanzania unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Angel Alphonce, ni mkazi wa hapa hapa Mwanza. Nimekuja kushiriki katika haya maonyesho kwa sababu napenda kujifunza mambo mengi kama wanawake. Vile vile inahitajika tuwe na confidence, kitu kikubwa sana, kwa sababu tunavyokutana wengi wanawake tunajipiana moyo sisi kwa sisi. Ukimwona mwanamke mwenzako ameweza hichi, basi unajipa moyo kwamba na mimi nitafika pale. Na kweli katika nilivyokuja katika hii concept ya leo, nimejifunza mambo mengi, nimejipa moyo kwamba kuna mambo mengine nilikuwa nakata tamaa, lakini nimeona kumbe kinawezekanikana. Hata kama mimi ni mama wa familia na mke na watoto, lakini I can manage, kwamba wanawake tuna upeo mkubwa sana wa kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Yeah.
Sawa, Angel, nimekuwa nikikushuhudia kwenye event tofauti tofauti ambazo zinahusu wakina dada, lakini pia hata ambazo hazihusu wakina dada. Umekuwa ukiapia mara nyingi nyingi sana. Kiukweli, kwanza natamani kufahamu status yako, na sio mimi tu, hata Watanzania pia.
Yeah. Angel kama Angel ni mjasiriamali, mfanyabiashara, anajihusisha na mambo ya kuuza vyombo na miliki duka pale Buhongwa ni la vyombo. Vile vile katika Instagram unaweza ukanipata kama Mwanza Mikoba. Though ilikuwa imelala kidogo kutokana na mambo ya connection nini, lakini itakuwa active, na napendelea wadada wa visit Instagram yangu waweze kujionea kuhusu mambo ya mikoba, mambo ya vyombo, na vyombo vinapatikana kwa bei nafuu zaidi. Yeah.
Utofauti ambao unauona baada ya kuanza kuhusika sana kwenye hizi issue za kina mama, kwa sababu naamini kuna support ambayo mnapeana yakiwemo mawazo na vitu vingine kama hivyo. Utofauti ambao unauona hasa kwenye biashara zako na wewe pia ni upi?
Utofauti tangia nimeanza kuingia katika haya mambo, kuja kuhudhuria hivi vikao, kwanza nimepata connection nyingi, nimepata wateja wengi, vile vile hata kwa mimi binafsi imenipa hali ya kujiamini zaidi. Yaani sasa hivi naweza nikafanya vitu kwa umakini zaidi kama ukilinganisha na mwanzo jinsi ilivyokuwa. Yeah.
Watu wengi wanasema mjini ndo kuna kila kitu, kwa sababu mjini ndo kuna movement nyingi nyingi. Amini hata wewe unaliamini hilo. Ni kwa nini umeamua biashara yako iwe Buhongwa na sio mjini katikati?
Buhongwa kwa sababu unajua Buhongwa sasa hivi ninakuwa sana. Hata ukiangalia watu wengine wanashindwa mjini wanakuja Buhongwa. Alafu vile vile Buhongwa kuna mkusanyiko mwingi sana, wingi sana wa watu. Sana sana wakulima. Unajua wakulima wengine kufika Buhongwa, alafu mtu anakaa Buhongwa anaona mpaka niende Libeti ndo nitapata vitu vizuri. Lakini vile vile ukija Buhongwa kwa Angel utakuja utajionea mambo mazuri, utajionea vitu alafu utapata kwa bei nafuu. Hata ungeenda Libeti ukapoteza nauli yako, vile vile pale Buhongwa unajipatia mambo mazuri. Yeah.
Sawa. Una familia, I mean labda mume, watoto, na kama ni kweli unawezaje ku maintain majukumu ya kifamilia na majukumu ya biashara zako?
Ya, ndio maana unaambiwa karibu katika haya makongamano kama haya ili uweze kujifunza mambo mengi, kwa sababu ukikaa wewe kama wewe kuwa na familia na kumanage biashara na mambo mengine ni kitu kigumu sana. Yaani wewe kama wewe hukiwezi, inahitaji msaada wa akili nyingine ambazo zimeshawahi kupitia mambo kama hayo, watu wenye uwezo mkubwa na uelewa mkubwa. Ndio maana tunakuja katika makongamano kama haya ili tuweze kujifunza na kuweza kumanage. Previous mwanzo nilikuwa siwezi kwa sababu nilikuwa naona niende kwenye biashara then watoto wangu muda watakaa na nani? Huu muda nimeenda kukaa kwenye biashara. Je, mme wangu ataona kama simtendei haki, labda sitimizi majukumu. Kwa hiyo najilimit mimi mwenyewe kwamba sijipanui. Kwa hiyo yani nilivyokuja kwenye makongamano kama haya, Najua kwamba nimeweza na uelewa kwamba nimepata uelewa kwamba kumbe unaweza ukahudumia familia yako na vile vile ukaweza kufanya na mambo mengine ili kukidhi mahitaji ya familia. Yeah. Kwa hiyo
Ongera sana Angel, ongera sana sana sana. Na biashara zetu ziko Buhongwa ambako ni Mwanza. Kuna idea labda ya kupanua branch nje ya Mwanza labda na sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania?
Kwa jiji letu la Mwanza napenda ikae hapa hapa Mwanza, lakini na mpango hapo baadaye labda kupeleka Katoro au Geita. Yes.
Wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Nyuma ya Angel yupo nani ambaye anasababisha Angel anakuwa Angel?
Nyuma yupo mme wangu ambaye ndo ananisapoti na ndo msukumo mkubwa aidha katika kuniwezesha kufanya ndoto zangu ziwe za kweli, anaitwa Mr. Edgar Nyondo. Yeah.
Sawa. Kuna time hizi event waga zinajikuta zimekubana sana mpaka time ya kukaa na familia unakosa?
Hapana.
Unaweza maintain.
Yeah, na maintain.
Sawa, nachoamini wafanyabiashara wengi wanatumia social network ambazo ndipo wanakotangaza biashara zao. Ulisema akaunti zako unatumia majina gani?
Kwa sasa hivi natumia Mwanza Angel na nyingine inaitwa Mwanza Mikoba. Yeah.
Zote ni za kwako na ziko active?
Zipo active, yeah.
Hatuna Facebook, hatuna TikTok, hatuna Twitter.
Hapana, maana nilikuwa sio mtu mzuri sana wa mitandao, nimeanza kwanza na Instagram. Yeah.
Wafanyabiashara wengi sana wanaamini kwenye matangazo kwa sababu matangazo ndo huwa yanasababisha biashara inakuwa kubwa. Ndo maana unajikuta labda mtu kama Bakhresa na timu ambayo mwisho wa siku wale wachezaji ndo wanatangaza biashara zake. Kwa Angel hii imekaaje? Kuna ambassador labda anatangaza biashara zake au Angel bado anaamini kwake?
Bado nahisi kwamba ndo nakuwa naelekea huko. Nahisi nakaribia kufika katika hilo, bado sijawaza, lakini nadhani nitawaza na itakuwa hivyo.
Na wewe pia unaamini kwa maambassador?
Naamini.
Hongera sana. Neno moja la kuambia wakina dada wenzio ambao unajua sio kila mtu hayupo kama wewe. Kuna wakina dada ambao pia wanaishi maisha fulani ambayo yanaweza kawa ni magumu kwa sababu labda wanaogopa kuthubutu. Neno moja la kuwashauri kwa sababu naamini hata wewe kuna msukumo ulikuja before. Neno moja la kuwashauri.
Ningependa kuwashauri katika kugusa katika ili somo la leo. Tumefundishwa kuhusu power of zero. Power of zero inamaanisha inalenga sana na mambo ya uvivu. Tuache uvivu, kwamba tusifanye ile power of zero ikawa active katika maisha yetu. Yaani tuseme kwamba tunaweza. Ehe, neno zero lisilenge sana, ile power of zero isijikite mara nyingi katika maisha yetu, ya kwamba tunaweza, tuache uvivu, tuache kupuuzia, kila kitu kinawezekana na tunaweza tukafika pale ambapo wewe ndoto zako zinakutaka ufike.
Tuache kupuuzia, kila kitu kinawezekana. Asante sana Angel. Anaitwa Angel, ni mwanadada ambaye anajishughulisha na biashara ya kuuza vyombo, anauza mikoba, nadhani amejielezea biashara yake inapatikana Buhongwa, ndipo kuna duka lake, na of course ni mdada mpambanaji, anapambana. Mi napenda, yani napenda sana kwa sababu tunapata wakina dada wengi ambao wanafanya vitu vingi ambavyo ni vizuri, kiukweli inakuwa inatia faraja kwa sababu kama unavyojua dada zetu ndo mama zetu. Kwa hiyo tukiwa na wakina dada wengi ambao wamewekeza nguvu zao kwenye utafutaji, na maana tunapunguza wakina dada ambao wanakuwa ni wazururaji. Hii bana, mimi naitwa John Fest, hii ni BVP Online TV wakishirikiana na BM Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, na asante kwa time yako, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa John Fest, unaweza niita First Born wa Taifa. Right now we out.